So kuna mambo mengi taifa hii inafanyika, mambo ya SHA, nyinyi mnajua kuna shida, si ndio? Na mimi husema, naambia serikali ukweli, sio kwa sababu niko na madharau. Vile wanasema natembea na madharau, mimi sina. Mimi karibu nikuwe father, ilibaki kidogo hivi. Sina madharau mimi, sina kiburi, lakini pia ukweli mimi nasemanga ukweli, maana sema ukweli ikuokoe. SHA haifanyi kazi, Linda Mama hakuna. Tukitibu watu, tukiomba pesa kwa SHA hakuna refund, maana pesa yote imekuliwa. Serikali iweke pesa kwa budget ya kutosha, ingize kwa SHA ili tukitibu watu wetu wanatupatia pesa ya kununua dawa. Watu wanakufa, mnatuambia bado mnarekebisha SHA. Ugonjwa ingojei. Kama ilikuwa ni njia ya kuzuia ugonjwa kidogo, ingojei tutengeneze SHA, ingekuwa sawa sawa. SHA ni kitu ambacho inatakana kurekebishwa kama jana, ama namna gani? Ili watu wanakufa bwana, watu wanakufa kwa magonjwa ambayo inazuiliwa. Na wanatupatia story. Na rais mwenyewe anajua kwa afya kuna matatizo, maana sasa kwa miaka miwili ameweka mawaziri tatu kwa afya. Nakhumicha, Deborah, sasa Duale. Afya iko na shida. Mambo ya CBC haifanyi kazi. Watoto wetu wamepoteza miaka miwili kwa kitu inaitwa Junior Secondary School. Watu wetu hakuna masomo yamefanyika huko. Pango, walimu hakuna, laboratory hakuna, vitabu hakuna. Sasa watoto wetu wamepoteza miaka miwili hadi junior secondary. Mwaka ujao hadi grade 10 ndio wanaenda secondary. Sasa wale walimu ambao wamengojea watoto wetu hawajapelekwa training ya CBC. Watoto wetu wanakuja na CBC, wanakuta na mwalimu wa 844. Sasa hii mambo itakaa namna gani? Ati watoto wanafanya mtihani na wanapita wote. Hata mwenye haendangi shule wana. Hii mfumo ya elimu iko Kenya peke yake. Hakuna mahali ingine dunia hii. Na ukiongea hivi watu wanakasirika. Saa hizi secondary education inatakana kuwa bure. Lakini watoto wanafukuzwa kila siku na walimu, si ndio? Kwa sababu serikali haijaleta pesa, serikali imeshindwa kuleta capitation. Sasa hii ya CBC gharama yake ni maradufu, ni mingi. Kufikia next year lazima kila shule ya secondary kuwe na laboratory. Na sio laboratory ya mchezo, laboratory ya ukweli. Hiyo pesa ya kujenga lab itatoka wapi? Wanataka kuongeza school fees, wanataka kuongeza nini? Ushuru. Nyinyi mtakubali maneno kweli? Mtakubali maneno kweli? Wanaambia watoto wa miaka 12, 13 mwaka ujao ati achague kama ataenda kuwa daktari, aende afanye hesabu na biology na nini, mwingine aende achague kama atafanya CRE na history na nini, ati wengine wachague kama ataenda kupiga gitaa. Sasa watoto wote watachagua kwenda kupiga gitaa. Na mtoto akiamua ameamua. Hiyo mambo ya sports academy, talent academies Kenya hii, nataka watuambie wapi moja ambaye mtoto atawacha masomo aenda apige piano mpaka akuwe international star. Gani? Hapa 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 makutano hapa Cherangani. Wapi sports academy? Hii ya Koriri hata sio sports academy hiyo. Sports academy ni kisa kitu ya mchezo. So watu wanaenda wanaangalia vile wazungu wanafanya mambo, wanakimbia wana. So ikifika next year mtaona kutakuwa na crisis Kenya hii. Na mimi nimeambia president nikirudia, ako na masikio wacha asikie. Maana kwa serikali yake hakuna mtu anaweza kumwambia ukweli, wote wanaogopa yeye. Na dunia hii hakuna mtu ambaye anajua kila kitu, lazima uambiwe. Hata mimi nikienda Kondo lazima nyinyi mniambie natembea hapo umepotea, na lazima nisikilize, si ndio? Yeye kama hataki kusikiliza shauri yake. Lakini CBC haikuwa yake, ingawa ilianza kwa serikali ambayo ilikuwa deputy president, lakini haikuwa yake, maana serikali anasema alikuwa amewekwa na wewe hujui ni moto na unatupa kwa mdomo. Ikifika kwa mdomo ndio unajua hii kiazi kumbe ni moto. Inakuchoma ulimi, unarusha pande hii na kuchoma, unarusha pande hii na kuchoma. Wewe unameza ama unatema? Rais Ruto, tema CBC. Tema CBC. Tunataka watoto wetu wasome wapate kazi, si ndio? Sio tu Kenya, hata wakienda kule ng'ambo wanaangalia certificate wanasema huyu mtu amepita. Lakini yetu hii ya average, below average, above average. Sasa hiyo ni nini sasa mnatuambia? At exceeding expectations, meeting expectations. Ai, ai. Sasa wanaambia ati walimu wetu wenyewe, hao walimu wetu wa secondary ndio wanamark na kupatia watoto mtihani marks, wanapatia marks. Kama mtihani ya kitaifa yenyewe inaibwa, Na hata walimu wanasaidia kuiba hiyo mtihani. Hii yao hii kila mtu atakuwa anapita tu. Ah bwana, hawa jamaa kwa serious. Na mbona hata wapeleke watoto wao kwa CBC, wanapeleka kwa international curriculum. Na nyinyi mmecheza tu hapa. Sasa mimi nimesema nitakuwa msemaji wa raia, maana watu wote wako ndani ya serikali. Walienda kule kwenda kukula, si ndio? Na sisi mama zetu walituambia ukiwa na chakula kwa mdomo hauongei. Sasa mkiona umenyamaza, chakula iko wapi? Watu wakishiba, nyinyi mmeshiba kweli? Mimi lazima niseme rais tumemheshimu, maana Kenya hii iko na president mmoja tu ambaye anaitwa Ruto. Ama namna gani? Sasa mimi kama niko na maswali kuhusu president, nitauliza Ruto ama nitauliza Raila? Raila alifanya makosa kuingia kwa serikali. Maana sisi watu wa Azimio, by law, by the constitution of Kenya, wakati tulishindwa kura, kama tulishindwa na haki ama kura iliibiwa, haijalishi, mambo yalienda Supreme Court, Ruto akaapishwa kuwa president wa Kenya, yeye ni rais wa Kenya, si ndio? Sisi wengine wote ambao tuko kwa Azimio tunataka tubaki kwa upinzani ili tukosoe serikali, ama namna gani watu yangu? Na upinzani inaitwanga alternative government. Tunangojea serikali kitapatapa kitapatapa kishindwa na kazi, sisi tunaingia, tunangojea uchaguzi, tunaingia wapi? Kwa serikali. Kama serikali inashindwa na kazi, inatapatapa, sio jukumu la upinzani kwenda kusaidia serikali. It doesn't work like that. Sasa Raila asidanganya ataenda kusaidia serikali huko. Hiyo sio kazi yetu. Kazi yetu ni kukosoa serikali, tungojea kuingia wapi? Mimi nimesema vibaya? Wakati tunasema SHA ni mbaya, CBC ni mbaya, nataka kuwa ni mbaya, lakini sisi kama Azimio tunasema gani yetu ni mzuri, wananchi watupatie kura, tukiingia kwa serikali twende tufanye yetu. Sasa wewe unaingia kule kwa serikali kwenda kusaidia serikali kuimplement CBC, kuimplement SHA, na unatuambia mguu mmoja uko kwa serikali, ingine iko nje ya serikali. Sasa hii kitu inakaa aje? Tutapasuka msamba. Amua mahali unatakana kwa pande kwa kama fisi, harufu inatokea pande hii, ingine inatokea pande hii. Sasa unashindwa uende pande gani, unaenda na miguu hivi. Utararuka bwana. Sisi tubaki kwa upinzani, tukosoe. Na ukosoa serikali sio makosa. Hapana. Kukosoa serikali sio makosa. Serikali kwa kawaida, hata hii yangu ya Trans Nzoia nikiwacha tu nitakanyaga watu. Serikali inakuanga na kiburi. Serikali lazima kuwe na mtu akumbue serikali kwamba hapo umeenda kando, hapo umeenda kando. Na ni kazi ya upinzani. Sasa Raila bwana, usitoke huko. Maana ni kama hujaamua. Tukikwambia uko kwa serikali unasema uko kwa serikali. And imagine president huwa ana feel namna gani mtu akikwambia kwamba ameleta akili kwa serikali yako, maana haikuwa na watu wa akili. Wewe una feel aje? Pinzani hii serikali ingekuwa ifanye nini? Imeanguka. But is that the truth? Maana wale ambao wameingizwa kule ni watu ambao tunawajua, wengine wamekuwa magavana, wengine hakuna kitu wamefanyia Kenya hii. There's nothing. So hakuna mambo ya kwenda kudanganyana watu kwa kutakuwa na nation unity namna gani wakati mna appoint cabinet watu 22, kabila moja iko na watu 8, ingine iko na watu 7, na Kenya iko na makabila 45. Mbona hawa watu wa Sengwer hawa kunakuwa national unity? Mbona Sengwer haina waziri? Mbona Pokot haina waziri? Mbona watu wengine kule hawana mawaziri? Serikali ambayo inakuwa na jamii moja inataka national unity. Kama kuwa na waziri ni kudemonstrate national unity, wapange tu wote kwa jamii moja moja kuwe na waziri mmoja. Unity ionekane. But I want to tell them this country is united. Sisi tuko na umoja hapa nje, hapa chini, we've been united by poverty. Umaskini imeleta watu pamoja. Ndio wanapanga jinsi ya kugawa sisi hapa chini waendelee kutawala sisi. Na nyinyi mnakubali maneno? Tunaambia Raila atoke kwa serikali. Na Raila kama atoke kwa serikali, namwambia hapa, maana nilikuja hapa kwake nikamtafutia kura. Asingojee ifike 2026 ama 2027 atoroke Ruto. Akae na yeye, si ndio? Jogoo. Hadi jogoo waweka meza tinga, akahama na waziri wote akawacha Moi peke yake. Wakati huo akihama, hatutakubali akuje kwetu. Ama namna gani? Akae huko, akae na Ruto 2027.
Akuwe kwa serikali, sisi tuwe kwa upinzani, tukutane kwa debe ama namna gani? Sisi hatutaki confusion. We don't want confusion. Mimi nimesema vibaya? Nimesema hapo vibaya? Mimi nilifunzwa na mama yangu kuheshimu watu na kuheshimu viongozi, na mimi naheshimu president wetu sana, lakini mimi simuogopi, maana yeye ni binadamu. Tukianza kuogopa viongozi, tunaleta udikteta katika taifa la Kenya. Mimi nikiongea juu ya Ruto, unapata mtu mwingine amekasirika, maana pia anafikiria ni Ruto. Tulichagua president mmoja peke yake, ama namna gani? Unapata wengine ati wanatembea ati wanakuja kuletea maendeleo Western, kama nani? Waacha president mwenyewe akuje, usifanye kwamba uko karibu na president kuja kulecture watu. Hapana, ana kwa ana, wacha kuongelea huko. Kama yeye tuface na wewe tujue, ama ni watu wetu. It's as simple as that. Maana rais anakula tu ugali kama mimi na Mrisix. Hata mimi nakunywa ama namna gani? Anaota tu ndoto nzuri na mbaya tu kama na alizaliwa na mwanamke tu kama mimi ama namna gani? Sasa tunaogopana namna gani na Kenya ni yetu sisi wote? Hakuna haja ya kuogopana, si ndio? Muende mchukue vitambulisho, maana serikali imekubali vitambulisho kupeanwa bila malipo. Hata ndururu haitakani kulipwa. Tumeelewana? Tukimaliza kupanda tuende kule, na ukijaza form baada ya siku 10 lazima upate kitambulisho. Waziri Murkomen mwenyewe amesema, si ndio? So mkijaza vitambulisho mniletee list jue mmejaza siku gani. Ikichelewa mimi nauliza yeye, bwana ulisema ni siku 10, mbona imekuwa namna hii? Ili next year nikileta mbegu mimi huwa sibagui, hata kama unatoka Elgeyo Marakwet, kama unatoka Bungoma, bora tu ni mkulima ya Kenya, hiyo mbegu itapandwa Kenya tu, ama namna gani? Lakini wakati huo utakuwa unabeba kitambulisho, sio kuangalia kabila yako ama unatoka wapi, kuthibitisha tu kwamba uko na. Maana kuna vijana wengi hapa sasa kumwambia anafungue M-Pesa, hawezi fungua M-Pesa maana hana kitambulisho. Hapigi kura, lakini mdomo kwa siasa ni mrefu, siku ya kura waone. Watu lazima kuwe na vitambulisho, si ndio? Maana tunakuwa na vitambulisho, hatutachagua viongozi ambao ni wazuri. Tuko pamoja. Na huyu Emily wakati wa kura mimi hata sio kampenia yeye. Senyewe mnajua. Lakini yeye ananisupport sana kule Kitale. Ni mama mzuri, si ndio? Amesimama na sisi. Na yeye nikisema kuna pesa ya ward specific akatai, maana anasemanga tumejenga dispensary karibu tunafungua, tumeunda maji, hata kuna maji hapa tumetengeneza, si ndio? Si mnakunywa hii maji? Anasema akatai. Lakini kuna viongozi wengine wa jamii ya Kikalenjin na MCA waikuja hapa mashinani wanasema Natembeya ni mkabila, apeanangi pesa ya ward specific. Wanadanganya, wanadanganya. Mimi napea ma MCA wote. Sasa hivi tumepatia almost 84 milioni kwa miaka 3, na yote Bukusu, Kalenjin, Mkikuyu, Mkisii, wote wanapata the same. Ninyi mnatakana mkae chini na MCA wenu mkubaliane hii pesa mnaitumia namna gani. Hii mwaka ambaye inakuja pia tunaweka pesa nyingine kwa watu specific. Nataka mkubaliane, hata ikiwezekana mfanye procurement kwa wote, si ndio? Miradi ifanyiwe hapa ili watu wetu wapate fedha. Nimalizie hapo, si ndio? Ili niwapatie mbegu. Si ndio watu yangu? So mimi nataka tupige tawe moja watu wasikie. Si ndio? Wale ambao wanakujanga Trans Nzoia matanga peke yake hawakuji mambo ya maendeleo. Wanangojea watu wakufe wakuje wapige siasa. Wasikie kwamba Trans Nzoia iko ngagari, si ndio? Na Natembeya ogopi. Mwanaume anazaliwa mara moja na kufa. Wacha wakuje kama wanataka. Haya, punga mkono. Sema na lugha yako tu, sema tu tawe, asha, sitaki.